Hebu tumpe Yesu makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Unajua, unapokuja kugundua huku ni kwenu, mlitembelea huku, mlitokea huku, mkapelekwa nchi za watu, mnafurahia sana. Labda huyu ni Mbembe, baba yake labda alikuwa mvuvi hapa ziwani, amecheza hapa mpaka nikashangaa, alicheza kibembe kabisa. Hii inafurahisha kweli. Amen. Bernard, come here and say just a little things to the people.
Amen. I love you, Pastor Logan.
I love you too, man.
I tell you.
You're a man of God.
How many enjoying the sunshine?
Wangapi wamebarikiwa na jua hili lililokaa limetulia?
But how many enjoying the clouds?
Wangapi pia wamefurahishwa na ili mawingu haya yalivyokaa vizuri?
Amen.
Amen.
God loves you so much.
Mungu anawapenda sana.
Now, I want to have time this afternoon because I have something very, very special for you.
Ni na kitu muhimu sana mchana wa leo,
I believe this is for every single Christian.
na naamini itakuwa ni kwa kila Mkristo.
Now, the word this afternoon is going how to be strong and not be weak in your spirit and in your mind and in your soul.
Na neno lile atakalolisema litakuja baadaye atakapohubiri. Anasema ni neno litakalo kufanya wewe kuwa mtu mwenye nguvu katika ndani na ufahamu na mahali pa nje.
So many Christians all over the world, they're weak in their mind.
Wakristo wengi sehemu nyingi duniani wamekuwa wadhaifu katika ufahamu.
They have a weak mind.
Wana ufahamu dhaifu sana.
In America, we have weak-minded people.
Watu kule Marekani pia wana watu ambao ni wadhaifu katika ufahamu.
In Europe,
Na Ulaya vile vile.
we have weak-minded people.
Na watu kule Ulaya pia wana matatizo ya kuwa na ufahamu.
Christians should not be weak-minded.
Wakristo hamtakiwi kuwa na ufahamu mdogo.
Turn to your neighbor and say, don't be weak-minded.
Mwambie mwenzako, angalia usiwe na ufahamu mdogo.
The second place they're weak at is in their heart and in their soul. Their soul.
Na mahali pengine penye udhaifu ni mahali penye moyo wa mtu au nafsi yake.
When you weak in your soul, you weak in your body.
Na unapokuwa dhaifu katika sehemu yako ya ndani, unakuwa dhaifu katika mwili pia.
Turn to your neighbor and say, don't be weak in your soul.
Mwambie mwenzako aliye karibu na wewe, usiwe dhaifu moyoni.
The last place we're going to talk about today is don't be weak in your spirit, man.
Na mahali pengine tutakapozungumza baadaye, tutazungumza usiwe dhaifu kwa yule mtu wa ndani, yani yule mtu wewe wa ndani.
Tell them this is where the kingdom of God is at.
Maana hapo ndipo ufalme wa Mungu unapokaa.
This is where their blessings are at.
Hapo ndipo baraka zinapokaa.
How many want to hear that this afternoon?
Je, wangapi baadaye jioni watakuwepo wasikie ile neno?
Yeah, good.
Amen.
But today I want you to come because I have this just for you.
Na leo naomba msikose kwa sababu na jambo jema kwa ajili yenu.
Amen.
Mungu awabariki sana. Asante Bernard. Thank you Bernard. Hebu mpe makofi mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze kwa haraka haraka mambo muhimu mawili kuhusu imani. Hebu sema imani. Mimi jamani nawaambia ni Mwisraeli. Sawa sawa? Ninajua kilichowaua Waisraeli ni nini, wakashindwa kuingia Kanaani wakafa jangwani. Walikufa kwa sababu ya kutokuwa na imani. Hello? Baba yangu mimi bado yeye yuko katika hayo mambo ya zamani. Nimemwona mara nyingi, hata nishawahi kumwambia baba, leo ni Sabato lakini mbona unavuta sigara? Aliniambia hata na Musa alishindwa Sabato akaivunja. Sasa usigombane na mimi. Haleluya. Hata kama wewe unashika Sabato, wewe shika tu, lakini najua Musa alishika naye akavunja. Nikamshindwa kuelewa kwa nini baba anasema hivyo. Nikamuuliza, daddy, kwa nini unasema Musa alivunja Sabato? Akasema alipopewa zile amri 10 na Mungu, Sabato ilikuwepo ndani. Si ndio? Uitakase siku ya nani? Alipoenda mbele za Israeli, alipiga yale mambao chini akavunjika. Wa kwanza kuvunja ni Musa. Wewe utaishinda. Sasa naogopa kuishi maisha yasiyokuwa na imani. Naogopa. Ni watu wawili katika wote waliotoka Misri Wawili, Joshua na Kalebu. Hawa wawili walimfuata Mungu kwa kila neno, wakamwamini Mungu, wakaingia katika ile nchi ya ahadi, wakayaona yale majitu makubwa, wakawadharau wale majitu, maana walimuona Mungu katika neno lake, ya kwamba nchi Mungu ametupa, pamoja na kwamba kuna majitu yanatisha yenye nguvu kuliko sisi, yenye vidole 12 kwenye mikono. Ndipo Joshua na Caleb wakawaangalia, wakawadharau wale majitu, kwa sababu walimuona Mungu wao ni mkubwa kuliko majitu yaliyoko katika hiyo nchi. Na kwa sababu hiyo tu Mungu akapendezwa na hao watu wawili. Baada ya kurudi katika ndugu zao walioko upande wa pili, waliosema nendeni mkapeleleze mtuletee habari, 10 walisema hatuwezi kabisa kuimiliki hiyo nchi. Lakini Joshua na Caleb wakatokeza katikati ya mkutano, wakasema, ndugu zetu, tusikilizeni, ile nchi Mungu ametupa, zile baraka Mungu ametupa, kila kilichoko kule Mungu ametupa. Hatuna sababu ya kuogopa hao majitu. Tuna Mungu aliye mkubwa kuliko wale watu, naye anaweza akatupa ile nchi. Mungu aliposikia maneno ya kina Joshua na Caleb, na wao wakatamka maneno Mungu alisema anaweza akatupa, moja kwa moja Mungu akapendezwa na wawili na wale wengine wote. Ule mkutano wote wa Israeli walipowasikiliza wale watu 10, wakawaona wale watu 10 wameinuka kinyume na Joshua na Caleb, Mungu akaapa akasema, hawa watu, umati huu wote walioacha kuniamini maneno yangu, wakaenda wakaingia katika ile nchi, wakaniona mimi ni mdogo kuliko wale watu, hawa hawataingia. Mungu akasema hawa ni kizazi kibaya, hakitaona ile nchi. Mungu akafanya safari ile ya Kanaani kuwa ndefu mno, na sababu ya kuisababisha iwe ndefu ni miaka ile ambayo Mungu alisema ataipeleka ya wao ili wafe jangwani. Ilikuwa ni nchi wameshaingia, sasa Mungu akageuza mawazo, wasiingie, awazungushe jangwani kama vipofu ili wafe haraka. Wakafa. Ilikuwa safari sio ya miaka 40, ilikuwa ni fupi kabisa, lakini kwa sababu ya kutokuamini wakazungushwa katika jangwa, wakafa wote. Joshua na Caleb wakabaki, nao wakaingia katika ile nchi ya Kanaani. Joshua mwenyewe kabla hata ya mambo yote anamalizia, anawaambia wale watu wa Israeli waliokuwepo, angalieni sije mkaiabudu miungu mingine ambayo baba zenu waliabudu kule Misri, ambayo baba zenu waliitumikia kule Misri, na walipopita katika hili jangwa wengine waliingia kuabudu hiyo miungu mingine. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Na akawaambia, chagueni ninyi mtakayemtumikia. Joshua bado akajitengeneza na wale wachache walioingia Kanaani, akasema nitasimama katika kumtumikia Mungu. Nataka Mkristo ulioko hapa na wewe ambaye sio Mkristo, ielewe jinsi ambavyo neema ya Mungu ilivyo ya pekee. Haitaki upotee, haitaki uangamie, haitaki upate tabu, haitaki uishi kwa tabu, haitaki uweze kuingia kwenye ule ufalme kwa tabu. Mungu hajakukusudia uingie mbinguni kwa machozi na kilio na kuteseka na kuumia. Anataka uione ile nchi Kanaani iko karibu na wewe. Anataka kuziona baraka zako zione ziko karibu na wewe. Anataka kuona mikono yako inakumbatia ufalme wake, unatembea nao usiku na mchana, hakuna kitu chochote kitakachokudhuru. Anataka kuona ya kwamba unakula na kunywa na kuvaa na kulala salama. Anataka kuona watoto wako wanaishi vizuri. Mungu anatafuta watu wanaona hilo ili awape huo urithi. Na nataka niwaambie Wakristo, Yesu mwenyewe alisema, je, mwana wa Adamu atakapokuja ataikuta imani duniani? Si anakuja kutafuta kitu kingine, anatafuta wenye imani ni wangapi? Hawa ambao watakuja kuwachukua ni wenye imani. Haji kuchukua kikundi cha watu aina fulani, haji kuchukua watu aina fulani na sura fulani. Hapana.
Yeye Mungu haangalii sura ya mtu wala haangalii mavazi yake. Anaangalia ni nini ndani yake anachokiona. Je, ana imani ndani yake au hana imani? Na ndio maana anasema mwana wa damu atakapokuja, je, ataikuta imani? Haji kuja kuangalia ni nini unacho, anaangalia imani kama unayo. Mimi najua watu wengi wanahangaishwa sana na matendo ya mwili, wanahangaishwa na sheria mno, wanahangaishwa na vitu vinavyoonekana nje. Ndani yao wanafikiri wanaamini, kumbe wanaendelea kuishi katika hali ya kujisaga na kujitesa. Mimi nimeiona imani, Yesu anasema itang'oa milima. Naiona imani inaenda mbele kama mzee Yohana Mbatizaji anavyosema, jinsi ambavyo huyo atakayekuja nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi. Huyo atakapokuja milima itashushwa, milima ya sheria, milima ya taabu na magonjwa itashushwa, milima ya laana itashushwa. Maisha yale ambayo watu wa kale Israeli walishindwa kuipanda, yeye atakapokuja milima, mabonde yatajazwa, njia zilizokuwa zimekunjana, zimepinda, zitanyoshwa. Sihubiri kitu kingine maisha yangu yote. Mungu aliniambia hubiri watu wajue kwamba mimi nawapenda, waniamini mimi. Na dhambi, wacha hiyo mambo mengine mnasemaga kuna dhambi, kuna dhambi, mtu ametenda dhambi. Wacha nikwambie, dhambi ni kutokuamini. Dhambi. Dhambi. Yesu anasema atakapokuja huyo Roho Mtakatifu ataushuhudia ulimwengu juu ya mambo matatu. Kitabu cha Yohana 16 mstari wa 8 na mstari wa 9. Ataushuhudia, atauhakikishia ulimwengu juu ya mambo matatu. Moja, hukumu. Ya pili, haki. Ya tatu, dhambi. Hukumu, kwa sababu shetani amekwisha kuhukumiwa. Hana njia ya msamaha. Hawezi, yeye na mapepo hayawezi yakasamehewa. Jehanamu ni lazima yaingie. Kwa habari ya haki, kwa sababu ninaenda zangu kwa Baba. Hii ni kuonyesha hayuko kaburini, ili watu watakaomwamini nao wapate haki ya kwenda kwa Baba, wakae pamoja na Baba, pamoja na mimi pale kwenye siku ile ambapo watakatifu watakapokaa naye milele. Kwa habari ya dhambi, Yesu akasema, kwa kuwa hawakuniamini mimi. Dhambi ni kutokumwamini Yesu. Yesu anasema aliyeniamini mimi hahukumiwi, asiyeniamini amekwisha kuhukumiwa. Yeyote yuko hapa kama hajamwamini Yesu, akifa hata kama ni wa dini ya aina gani, na anaswali usiku na mchana, jehanamu anaenda. Haijalishi unatoa sadaka nyingi, toa tu, lakini ukiwa hujamwamini Yesu na kuthibitishia, mbinguni hauingii. Mbinguni tunaingia kwa imani, na sio imani ya dini, kumwamini Yesu ya kuwa ni Bwana, ya kuwa ni mwana wa Mungu, ya kuwa alikufa akafufuka na leo yupo hai. Kuamini utakaso wa dhambi katika damu yake. Yeye mwenyewe anasema nendeni mkawaambie mataifa yote ya kwamba kwa jina langu wakahubiriwe habari ya msamaha wa dhambi na toba. Dunia haina njia nyingine ya msamaha. Nenda Yerusalemu katubu, hautasamehewa kama hujamwamini Yesu. Nenda, nenda, nenda pale, nisamehe Mungu. Lazima Mungu anakuangalia. Umemwamini mwanaye, hujamwamini, upate msamaha. Hakuna ondoleo la dhambi, hakuna toba bila kumwamini Yesu. Sitaki nikudanganye, sitaki nikufiche. Ni heri unipige mawe uniue, lakini nimekuambia ukweli. Tubu na toba yako ielekeze kwa Yesu. Yesu ndiye njia, Yesu ndiye kweli, Yesu ndiye uzima. Pasipo yeye hatuwezi kwenda kwa Baba, hatuwezi. Hilo silo swala la dhehebu na dini ya mtu, no. Wala siwezi nisifia dini. Nina shida gani na dini zetu? Sitaki.
Sifia sifa yangu moja, Paulo anasema kwa sababu nimemjua yeye. Basi. Nimemjua. Paulo alikuwa ni mtu wa dini nzuri. Anasema aliipenda dini yake, alitumikia dini yake, alikuwa mwaminifu kwa dini yake, lakini hakumjua Yesu alipokuwa anaitwa Sauli. Sihitaji Ukristo usiookoka. Sitaki. Na utaka Ukristo unasema Yesu ni Mwokozi wangu. Sihitaji Ukristo wa kuvaa msalaba lakini Yesu ndani hayupo. Namtaka Ukristo ule sio wa msalaba wa nje, na utaka ule wa ndani unaosema Yesu alikufa na Yesu alichukua dhambi zangu nami nimempa maisha yangu. Huo ndio Ukristo nautaka. Usinibembeleze na maneno mazuri ya dini yako. Baba zetu waliswali na kuswali, wengine leo wanaswali na wanagonga vichwa chini, lakini mbinguni hawafiki. Tuna nafasi tumepewa na Mungu, na inaitwa ni kipindi kifupi cha neema. Maana yake kitendo cha kumwamini Yesu, unaingia tu kwenye ufalme wake. Haijalishi wewe ni nani, haijalishi umefanya nini, ule msamaha ni bure, huhitaji nguvu yoyote. Jesus, mpige mguse mwenzako, mwambie mwamini Yesu. Na katika kushinda kwetu hatuna jinsi ya kushinda. Ngoja niwaambie, tunashinda kwa imani. Sitembei nikijikaza, nakemea kila pepo barabarani. Oh, katika jina la Yesu, mashetani asiniweze. Mimi sitembei kwa hofu za aina hiyo. Ninatembea barabarani, ninajua ninao ushindi ndani yangu, na yeye aliyefufuka yuko ndani yangu. Ninajua yeye hajawahi kuniacha. Ninaamini anayetembea na mimi ni yeye. Sina hofu za wachawi. Huwezi nitisha. Paulo anasema kuishi ni Kristo na kufa. Usitishe mtu aliyeokoka tena kufa. Nilipewa ushuhuda mmoja na mtumishi wa Mungu jana usiku. Wamishonari fulani wakakamatwa na waizi usiku, wakawawekea bunduki, wakawaambia oh, nini toeni vitu vyote. Wamishonari akasema, unajua sisi hapa sasa hivi ukitupiga tu risasi pa mbinguni. Je, wewe na bunduki yako utaenda wapi? Mpaka mwizi akaogopa, akashtuka, akasema akarudisha na bunduki, akaondoka, akaomba msamaha. Huwezi mtishia mtu aliye na imani. Huwezi. Kwa sababu kwanza aliyeamini amekwisha kufa na akafufuka pamoja naye, tukazikwa pamoja naye, tukafufuka pamoja naye. Hapa tulipo sisi ni wasafiri, tunapita, hatujui kitu gani. Wewe ukitutishia ni kwamba umetuingiza nyumbani kwetu haraka. Ndio maana Yesu anasema kuleni, kuleni, kuleni chochote, msiogope kitakacho. Huku ndio wengi wanaenda kuweza kumpa mtu sumu akamua, lakini nakwambia hivi, sikiliza wewe unayetoa sumu. Utatoa kwa wenye imani, utashangaa anatembea kesho huko barabarani. Hutaamini kwamba huyo mbona anaishi na ile sumu ulimpa. Maana wenye imani wapo, hawataondoka vile unavyofikiria. Wapo. Biblia inasema wenye imani hula vyote, wala wauliziulizi. Msinichukie. Mguse mwenzako, muulize imani yako iko wapi? Je, akija Yesu ataikuta imani kwako? Mtu anayetembea kwa imani ni mjasiri. Na Biblia inasema wenye haki wangu wanaishi kwa nini? Na wakisita sita sina furaha na wao. Maana yake sina furaha na wao, mimi sipendezwi na wao. Biblia inasema wenye haki ni majasiri kama nani? Kama simba. Sema kama simba. Oh, haleluya. Muulize mwenzako wewe ni kama nani? Muulize wewe ni kama simba au fisi?
Simba, sijui kama mmeshakutana na simba nyinyi. Miaka zamani nilikuwa natembea porini usiku kwa miguu na watu watatu niko nao, na hatuna tochi ya usiku. Lakini ghafla mbele yetu akapita simba, akasimama. Hawa wanaume wawili wanaonizunguka watatu wananijua mimi ni jasiri, wakajifikiria jinsi ya kufanya. Nikawaambia, mkikimbia mnaliwa, mkikaa na mimi hamtaliwa. Aliyekimbia akakimbia, simba ndo akajua huyo ndio chakula. Waliobaki tulikaa tukiangalia anavyokimbizwa simba. Simba akimvamia mtu anamwangalia macho. Ukiweka macho tu ukifunga hivi umeliwa. Anajua muoga huyo. Simba akikuangalia machoni na wewe muangalia machoni. Akianza kusogea na wewe msogelee. Na wenye haki ni majasiri kama waoga ni chakula cha mapepo. Na Biblia inasema waoga ndio wa kwanza wanaotupa jehanamu. Sehemu yao ni kwenye ziwa la moto. Kabla hajatamkwa mzinzi kwamba atatupwa, anatupwa muoga kwanza. Maana waoga hawana sehemu katika huo ufalme. Mguse mwenzako mwambie acha uoga. Na ukiwa ni muoga imani hauna. Maana adui mkubwa wa imani ni uoga. Na Biblia inasema hatukupewa roho ya nini? Nilishawahi kumuona mzungu anakaa katikati ya simba watatu. Namfikiria huyu mzungu anaisha. Leo ataliwa. Ameona simba watatu wamelala pale, naye akateremka kwenye gari akaenda akalala chini ya gari. Simba wakamwangalia. Simba wakinyanyuka, naye ananyanyuka na kuangalia. Simba anaona huyu mtu. Simba wanalala, na yule mtu analala. Simba akinyanyuka na huyu mtu ananyanyuka. Simba wakajiuliza huyu ni nini? Haleluya. Mwambie mwenzako achana na uoga. Mwambie usimwogope mwanadamu. Simba wawili wakatoka wakatembea, mmoja huko, mwingine akaija huko, mmoja akabaki pale. Yule bwana akanyanyuka, akamwona huyu anaenda huko ni mkubwa, akamfuata. Yule alifuata akarudi hivi. Mbona ananifuata? Nampenda simba sana. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina amina. Ni mnyama ninayempenda, na ndio maana kwenye Biblia Yesu anafananishwa kama simba. Na sisi wenye haki tunafananishwa hivyo hivyo. Ni majasiri kama simba. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Tuna ushindaje ulimwengu? Yohana, waraka wa Yohana wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Biblia inasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mpigie makofi Yesu. Hiyo ndio kushinda kushindako ulimwengu. Kuna watu wanajiuliza, je, ndugu, hivi tutaenda mbinguni? Nataka nikwambie tunaenda.
Wewe sina haja kukujibu hilo swali, lakini nataka nikwambie tunaenda. Swala la kuingia mbingu tunaingia. Mtu mmoja akaniambia, unajuaje utaingia? Namwambia kwa sababu nina imani. Halo? Wewe imani pasipo matendo, ndugu, wewe utanithibitishaje? Matendo yapi ya imani? Nikwambia matendo ya imani ni yale Mungu aliyoyasema, wewe ndio unayeyasema. Yale Mungu anayofanya ndio wewe unayeyafanya. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Yale Mungu anayesema ndio wewe unasema, na yale Mungu anafanya na wewe ndio unafanya. Yapi? Yaangalie Yesu aliyoyasema, yaangalie Yesu anayeyafanya. Aliyafanya yapi? Aliwahurumia maskini, aliwaponya magonjwa. Sema amen, amen. Aliyafanya hayo mambo ni matendo ya imani. Hayo ni matendo ya imani. Kipofu pata kuona, hilo ni tendo la imani. Sema amen, amen. Kiziwi sikia, hilo ni tendo. Sasa hili nionyesha imani. Marko anasema waaminio ishara hizi zitawafuata. Hizi ndizo zitakazokuja kwao. Wakienda huku na kule, hata wakiweka juu yao mikono wagonjwa watapona. Anza kuwekea wagonjwa mikono. Anza kutafuta wagonjwa wewe. Sema amen, amen. Usingoje wewe kuja kuombewa, anza kutafuta wagonjwa. Onyesha imani unayo. Haijaonyesha mpaka wewe uwe mchungaji ndio uombee. Wao waaminio, anza kuombea wao. Anza kusema Yesu anayesema. Ngoja nikuonyeshe. Sijui kama niliofundisha imani katika kitabu cha Waebrania 11 hapa. Twende Waebrania 11. In short. Kitabu cha Waebrania 11 kwa haraka ndio umeisha. Mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazazi wetu walishuhudiwa. Hebu nisikilize vizuri. Nataka niilete imani kwako. Amen. Imani iliyozungumzwa hapa ya hawa wazee walioshuhudiwa kwamba waliamini. Waliamini mambo mawili, kwa mambo ambayo yatakuja kutokea na kwa habari ya mambo sahihi hawayaoni, lakini waliamini yapo. Waliishi katika maisha ya imani yenye sura mbili. Moja, mambo yanayokuja na mambo ambayo yapo sahihi lakini hayaonekani. Ni imani safi, haina shida. Lakini swali, mambo yapi waliamini yanayokuja? Waliamini yapi yasiyoonekana? Msingi mmoja ulikuwa umewekwa na Mungu katika bustani ya Eden juu ya Yesu kwamba atakuja, ambaye ni Mwokozi, ambaye atamponda shetani kichwa, atakayemharibu ibilisi na atakayerudisha ufalme wa Mungu ndani ya mwanadamu. Kutokea hapo baba zetu wote walihubiriwa hilo, wakaamini kwamba Masia atakuja, Kristo atakuja, Mwokozi atakuja, Mkombozi atakuja. Baba zetu walitenda dhambi wakafa.
Sisi tutakufa kama Masia hatakuja. Kitendo cha Masia kuja, tukahama kwenye sura 11 mstari wa kwanza. Sasa hatutarajii tena, hatuishi kwa kutokuona tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaishi kwa kuyapokea yaliyokwisha tolewa. Alikuwa hajatolewa, alikuwa ni ahadi. Wakaiamini ahadi hiyo, wakaisubiri ahadi hiyo, wakafa hawajaipokea ahadi. Mstari wa 38 39, 38 na 39. Biblia inasema watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao walikuwa wakizunguka zunguka katika milima, katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao hawakupokea ahadi. Walienda wakiamini, kwa sababu ya imani yao hawakupokea chochote. Tunakuja, nilikwambia jana katika kitabu cha Wagalatia 3 mstari wa 23. Ilipokuja imani, yani alipokuja Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuja Yesu, imani ikafunguliwa. Tukawa tumetoka kwenye kuishi kwa matendo ya sheria, sasa tunaingia kwenye matendo ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Kumpokea Yesu ni tendo la imani. Sema amina, amina. Tulipompokea yeye, hatungojei ahadi ya Mungu nyingine. Tulipompokea yeye, tumeshapokea ukombozi tayari, tumepokea msamaha tayari, tumepokea uzima wa milele ule Adamu alikuwa amepewa mwanzo. Tumeshapokea ule uungu wa Mungu Adamu aliyeumbwa nao wa kwanza. Adamu aliyeumbwa nao akaambiwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Mungu akaurudisha kupitia Yesu. Tukimwamini ule uungu wa Mungu na sura yake na kazi zake na neno lake na utukufu wake unakuja unakaa juu yetu. Tunakuwa sio sisi tena tunayeishi, bali sasa anaishi ni Kristo ndani yetu. Inakuwa sasa tumetoka mautini, tumeshaingia uzimani. Inakuwa sasa hakuna kitu chochote kitakachokushinda. Unayaweza mambo yote katika yeye. Inakuwa kila kitu ambacho kiko mbele yako, kila mlima utashushwa na kila bonde litajazwa na kila njia iliyopinda itanyooka. Piga makofi kwa Yesu, haleluya. Ni kwa sababu tumeshaingia, sio tena kwa kungojea, tuko ndani tayari. Mtu akishakuwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe ya kale, tazama yamekuwa mapya. Uliza mwenzako, wewe ni kiumbe kipya au bado wewe ni wa kale? Ukiwa ni mtu wa kale bado utasubiri Mungu akubariki. Lakini ukiwa kiumbe kipya aliye ndani ya Kristo ana vyote. Sema amina, amina. Anavyo. Ngoja nikuulize, vyote vinatokea wapi? Tulisoma kwenye Galatia 4, mtumwa mrithi wakati wowote ajapokuwa ni mtoto, hana tofauti na mtoto, ingawa ni bwana, yote ni Bwana. Ile neno Bwana limetoka wapi? Linatoka katika Kristo. Wewe unafanyika kuwa boss, owner, mwenye mali. Sema amina, amina. Reverend Bernard alisimama hapa siku ya kwanza, aliona jua kali, akanyanyua mkono akasema mawingu yaja. Siku ya pili akasema yaje na manyunyu, niliona mvua ikigonga hapa. Nikamkumbusha nikamwambia angalia mvua, lakini tuisimamishe isinyeshe kwa kuzuia mkutano, ikae hapa ikitoloanisha baridi. Hatuishi kwa kumpendeza mtu, tunaishi kwa kumpendeza Mungu. Sema amina, amina. Siko kwa ajili ya kumpendeza wanadamu, niko kwa ajili ya kumpendeza Mungu. Nikishampendeza Mungu basi wanadamu watafuata mbele ya Mungu.
Haleluya. Sema amina, amina. Mguse mwenzako mwambie unaamini nini wewe? Muulize unangojea bado? Muulize unatarajia nini? Petro na Yohana wakienda hekaluni walimkuta kiwete yuko hapa. Kiwete, sijui kiwete anaeleweka. Mnamjua kiwete? Miguu yote miwili mifupa yake imejikunja. Hawezi akatembea kama mimi na wewe. Na Biblia inasema kiwete yule alikuwa akiletwa na watu, hawamuingizi ndani ya hekalu, wanamweka mlangoni. Umesikia hiyo lugha? Hawamuingizi. Sijui kama umeiona hiyo lugha. Na mlango wenyewe unaitwa wa hekalu la mlango mzuri. Maana yake nini? Mlango wa dhahabu, mlango wa utajiri. Ule mlango tukipewa ule ufunguo wake, unajenga nyumba za kutosha. Ukipewa msumari wa huo mlango, unaye nyumba hapa. Kama hujaoa unaenda kutafuta mwanamke kabisa, unaoa kabisa. Maana usikae kwa hiyo nyumba kubwa bila mke. Anakaa kwa huu mlango, anaomba watu wamsaidie, saidie, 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 wakati yuko kwenye utajiri. Saidie jamani, naomba msaada, mimi maskini. Wanaokuja wanamwangalia, wanashangaa, huyu shida yake ni nini? Maskini kwenye utajiri. Muulize mkongo mwenzako aliyoko karibu, mwambie wewe ni maskini kwenye utajiri. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Petro na Yohana wakagundua hapa iko tatizo. Huwezi kukalia utajiri wewe ukawa maskini. Kitu kitakachomtoa huyu mtu kuwa maskini kwenye mlango wa utajiri ni jina la nani? Halo. Akikaa hapa anaangushiwa mnasema vichele. Vichele. Unakuta unapata katola kamoja ka dhahabu, unasema umepata. Ukimaliza hii barabara mpaka ufike Baraka imeisha. Kwa kutembea tu. Maana wajomba zako wote wana njaa hapa njiani. Watakuomba nisaidie, nisaidie, hela imeisha. Hujafika bado kwa mkeo na watoto. Mama anakuambia sina mafuta ya kujipaka, itaisha. Utarudi tena kwenye kuomba. Ngoja nikwambie Mkristo, Mkongomani mlioko hapa, Roho wa Mungu yuko katika nchi ya Kongo anatembea na anataka akutoe katika umaskini, akutoe katika mlango, uingie kwenye utajiri wake moja kwa moja ndani ulipo. Usibaki tu mlangoni. Namna ya kuingia hapo, lazima tujenge imani katika Yesu. Sema amen, amen. Sema amina, amina. Petro, Yohana wakamwangalia huyo mtu akasema, oh my God. Yaani haya maisha ndio maisha gani haya? Wale wakamwambia yule mtu maskini, sikiliza, fedha na dhahabu hata kama tukiwa nayo tukikupa haitakusaidia. Hatutaki kutoka huko mbali tuje kuwa wafadhili wako. Hey. Hey. Mwambie mwenzako sihitaji mfadhili. Sema ninaye Yesu. Na sisi tumekuja hatuna kitu cha kuwapa, ila tulicho nacho ndicho tutakachowapa, na hicho hakuna kingine, ni jina la Yesu tu peke yake. Na ninakwambia kabisa, hata kama ulizaliwa masikini tangu tumboni, umezaliwa na asili ya kwenu tangu tumboni, wewe ni masikini. Hakuna kwenu mtu amejenga nyumba ya bati ya rangi ya kijani au nyekundu. Haya maisha, mwambie mwenzako yameisha tayari. Sema kwa sauti, hayo maisha yameisha. Kama uko kwenye nyumba za watu.
Angushie vichele. Vichele. Sema sawa. Mwambie mwenzako nimechoka na vichele. Petro akamwambia, kile unachotafuta kichele hicho, sisi hatukupi hicho. Wacha tukupe kingine bora zaidi. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama. Maana yake ondoka kwenye umaskini. Inuka, simama. Piga Yesu makofi mazuri kabisa. Anamshika mkono, anamuinua. Biblia inasema mara vifungo, minyororo zilizokufunga tangu tumboni zilikatika. Kila kifungo kilikuachia. Na mimi nasema kwa jina la Yesu kikuachie sahihi. Kila kifungo kilichokufunga kikuachie. Kila laana iliyokufunga ikuachie. Watu wa nchi hii wabembe, katika jina la Yesu kifungo kiwachie. Msibaki kuwa maskini, wageni wawe matajiri. Kwa jina la Yesu mkapokee sasa. Miguu yake ikafunguka. Biblia inasema akatiwa nguvu, akainuka, akaenda kwanza kama askari, kama anafanya mazoezi. Akaona itoshi, kwa nini niende hivyo taratibu? Wacha niende kama ng'ombe anayeruka. Akaruka ruka, haitoshi. Akaona kukaa hapa kwenye kichele haitoshi, wacha niende kwenye hazina mahali ilipo. Akakimbia ndani ya hekalu akirukaruka na kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu wa mbingu na nchi. Alipokuwa mle ndani, wale waliokuwa wanamwangushia vichele wakasema, sio huyu aliyekuwa naombaomba. Tuangalie, sio huyu aliyekuwa maskini. Alikuwa, mwambie mwenzako nilikuwa. Hata hamjaongea. Sikiliza, Matendo ya Mitume 3 mstari wa 8, wa 9 na wa 10. Akaondoka upesi akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Mstari wa 9, watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastajabia mambo yale yaliyofanya nini? Sio yatakayo, yaliyompata. Naomba Roho Mungu atembee sahihi hapa. Kule katika mkutano kwa nyuma, nisikilizeni. Roho Mungu atembee katikati yenu, akushike mkono, akuinue juu, na wote wanaokutambua waseme wewe ndio uliowahi kuwa maskini, waseme wewe ndio uliowahi kuwa mtu ombaomba, lakini sasa sio ombaomba tena. Sasa wewe sio maskini tena. Sasa wewe sio yule mtu anayesema sina kitu. Biblia inasema wakamtambua, wakastaajabu mambo. Mwambie mwenzako mambo. Sema mambo. Sijui mambo maana yake nini? Ni nini? Vitu, maajabu, vitu vilivyompata. Mwambie mwenzako vinanipata. Sema vinanitokea. Sema vinaanza kutokea sasa. Piga kelele, sema vinatokea. Sema vimenipata tayari. Sema vimenipata. Ulivitafuta wewe, sasa venyewe vimekuja kukutafuta. Ulivihangaikia wewe, sasa wenyewe vinahangaika, vinakufuata hekaluni. Haleluya. Sasa hivi vinaingia nyumbani kwako, vinaingia kwa watoto wako. Baraka zako zimeshakuja, huna haja ya kungojea. Zimeshatokea, zimeshainuliwa na Mungu, zimeambiwa zije. Mungu anasema nami nitaziamuru baraka, nitaziamuru, nitazicommand. Go, mfuate huyu baba. Baraka zinasema ngoja Nimesahau pesa za kutosha. Anachukua pesa. Anakuja haji mwenyewe, anakuja na kila kitu. Huyu alikuwa anaomba pesa, lakini Biblia inasema mambo yaliyompata ni si pesa peke yake. Yalimpata mambo mengi, yalikuja ya afya, yalikuja ya watoto, yalikuja ya nyumba, yalikuja ya magari, yalikuja kila kitu. Unajua kustaajabia je? Mtu anastaajabu kwa njia gani? Mwambie mwenzako, hebu shangaa. Akishindwa mdomo ni mbaya, anaweka. Mwanamke mmoja anaitwa Mariamu akanibariki. Jesus. Siku moja malaika Gabrieli akatumwa. Sijui kama wewe una address. Wangapi wanaweza kuwa na address hapa? Anwani. Unayo anwani? Unayo nyumba unakaa mahali? Tukikutafuta tutakupata mahali. Eh? Unakaa wapi? Si kwenye nyumba mahali? Mwambie mwenzako hiyo ni address yangu. Sasa twende tuangalie address inabadilishwa. Sema amina amina. Sema amina amina. Luka 1. Luka mtakatifu sura ya kwanza. Mstari ule wa 26 anasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka nchi ya Galilaya, jina lake Nazareti. Sasa naanza kumwangalia Mungu hapa. Anajua vijiji, anajua Baraka, anajua Msimbazi, anajua Misisi, anajua Uvira, anajua Kalemi, anajua Bukavu, anajua pale kwenye ile nyumba. Anasema hivi, mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu. Anajua urafiki, anajua uchumba, anajua mke, anajua mume. Mungu huyo. Sasa hapa anaambiwa malaika, kuna msichana hajaolewa bado, lakini tayari ameshachumbiwa, anakaa Galilaya, wilaya ndogo, kijiji cha Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Anaambiwa nenda, huyo amechumbiwa na mtu, amechumbiwa, ameposwa na mtu. Mwambie mwenzako mtu anayeitwa Yusufu. Na huyo Yusufu akaambiwa ni wa kabila la Yuda, ni wa mbari ya Daudi. Sema amina. Na jina la huyo bikira anaitwa Mariamu. Malaika anapewa kazi, usikosee, ninakutuma nenda Baraka, usikosee, nenda Kongo Fizi, kijiji cha Baraka, huko wahubiri wa kina Bonke hawaendaji. Sema amina. Nenda huko utamkuta mwanamwali msichana ameposwa na Yusufu. Yusufu maana yake Yesu. Mnanisikia? Yusufu ndo Yesu. Mariamu maana yake neema. Hello. Yusufu aliyeuzwa na ndugu zake kule zamani, akauzwa kwa Midiani, wa Midiani wakampeleka Misri, wakamuuza. Yusufu huyo aliuzwa kwa vipande vya fedha na ndugu zake, lakini kesho kutwa Yusufu akawa mwokozi wa hao ndugu zake. Yusufu ni na unabii wa Yesu. Yusufu huyu amemposa mtu yuko hapa Baraka. Yesu huyu amemposa, kalipa tayari mahari, kashakulipia wewe. Sema amina amina. Sijui kama mnaelewa. Mguse mwenzako mwambie unalala kwa nini? Yusufu huyu kaposa msichana. Kanisa ni msichana mwanamwali, Biblia inasema. Na Yesu ameliposa kanisa.
Hello. Malaika Gabrieli anatumwa. Mwambie mwenzako Gabrieli. Unajua kuna malaika wa aina nyingi, si ndio? Si mnafahamu? Sasa yuko malaika mwingine anaitwa Abshalom. Angalia, msiache kuwapokea wageni kwa sababu wengine kwa kuwapokea amepokea nani? Haya. Amevaa suti na tai. Nenda Msumbiji. Utamkuta msichana hapo tofauti na yule wa mwingine, tofauti na yule wa nchi ile. Huyu amechumbiwa na mtu huyu. Nenda mwambie ujumbe huu. Sema amina amina. Mariamu akaanza kuambiwa ujumbe na malaika. Malaika kwa lugha ya Kiingereza anaitwa angel. Sawa sawa? Na ukiandika evangelist utapata neno angel ndani. Ukiandika neno evangelist, Kifaransa mnahitaji, utakuta neno angel. Na lile neno EV linasema habari njema, tafsiri yake. Kwa hiyo akatumwa apeleke habari njema kwa Mariamu. Na Biblia inasema na akateka mateka, akaweka wengine kuwa mitume, manabii, wainjilisti. Wainjilisti wakapewa huduma ya kina Gabriel. Wakae huko tu wakisifu, watungojee kwanza sisi tumalize kupeleka habari. Wasije tena haraka sasa hivi. Mwambie mwenzako haustaki malaika mwingine yuko hapa. Amunipigi makofi hata mimi ni malaika Mungu. Au sifanani na malaika? Kwani Ibrahimu alipoona wale wanaume watatu wanakuja, si alijua kama hawa watu wamesafiri na miguu wamekuja mpaka huko, acha tuwatafutie hata kitu ya kula. Kumbe walikuwa malaika. Malaika anamwambia Mariamu, umepewa neema. Mariamu akasema, haya mambo unaniambia mimi siyaelewi. Unanisikia? Yatawezekanaje kubeba mimba na mwanamume? Akaambiwa acha hiyo mawazo. Hii si swala la mwanamume yule. Yuko huyo hapa juu. Huyo ndiye anayeshuka juu yako. Huyu ndiye atakayekukalia, na kila kitu kitakachowekwa ndani yako kitakapozaliwa kitatawala dunia, kitatembea kila upande, ufalme wake hauna mwisho, na atakuwa mtakatifu kwa Bwana. Na malaika yule akamwambia, akamhubiria Mariamu. Mariamu haelewi. Mariamu haelewi. Kama wewe unavyokaa hapo unielewi. Unaniuliza nitapata nini mimi? Na hii asili niliyokuwa nayo ya njaa. Mwisho Mariamu akaambiwa, kwa kuwa hakuna neno asiloliweza Mungu. Kumbe huu ni muujiza wa kimungu, sio wa mjomba, si wa ndugu, si wa watu kuniangulia vichele hapa. Mariamu akatamka neno hili. Sikiliza mstari wa 30, 37. Malaika akamwambia, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akajibu sasa, ndo akakubali injili ikamalizika. Akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Piga kelele, sema na iwe kwangu. Sema tena, na iwe kwangu kama ulivyosema. Piga Yesu makofi mazuri kabisa. Malaika alipoona injili imeshafika mwisho, kisha akaondoka akaenda zake, kwa sababu Mariamu ameshakubali. Lakini hakumalizia hapo. Mariamu akawa ni shahidi wa imani, wa matendo ya imani, akainuka haraka mpaka kwa Elizabeth.
Hakwenda mlimani kufunga na kuomba. Mnanisikia? Halo? Akafika kwa nani? Shangazi yake. Shangazi yake kumbe mjamzito. Anamkumbatia shangazi yake, mtoto anaruka. Muujiza naye ameupata wa miaka mingi hajawahi kuona. Na ule muujiza ukatoka ndani ukatabiri. Ukatabiri mambo makubwa. Elizabeth naye akawa mjamzito baada ya muda mrefu. Anasema kwenye mstari ule wa 25, hivyo ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia, ili kuniondolea aibu yangu mbele za watu. Siku hiyo Elizabeth naye akawa sasa si mwanamke asiyezaa. Katika uzee wake amepata ujauzito na ameshindwa kuelewa ujauzito huu unakuja kwa njia gani. Akimuuliza mume wake ni bubu, maana alikuwa haamini alipoambiwa. Mwambie mwenzako, angalia, utakuwa bubu kwa kutokuamini kwako. Unaangalia uzee, unaangalia umri, unaangalia hujasoma. Mungu anasema, wewe unasema sisi kwetu hatuna tajiri. Mungu anasema, unasema mimi sijasoma. Mungu anasema, wewe unasema sisi hatuna asili ya utajiri huu. Utafanywa bubu. Elizabeth anapata ujauzito, anashangaa, Mungu wangu, nitatembeaje mbele za watu? Walinicheka, nitawaonyesha sasa Mungu ametembea na mimi. Akabadilisha na mavazi. Mwambie mwenzako utabadilisha na mavazi. Sasa akaanza kuvaa yale manguo ya wamama wanaobeba mimba. Tumbo linakuwa mbele namna hii. Watu waone muujiza. Mwambie mwenzako wataona muujiza wangu. Sema sitauficha. Elizabeth anafanyiwa, anakumbatiana na Mariam. Mariam anaenda kumshuhudia, anaenda kumwambia nilichokisikia. Anamwambia nilichosikia. Mariam anasema malaika ameniambia. Lakini sasa anamwambiaje Elizabeth? Anamwambia hivi, mstari wa 45. Naye heri aliyesadiki, aliyeamini, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Huyo ni Elizabeth anasema. Mariamu akajibu, mstari wa 18, 40 na mstari wa 8. Kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa, tokea vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Mpigie Yesu makofi mazuri. Mariamu amepokea habari, lakini bado hajaona. Halo? Hajaziona hizo baraka kwa macho. Lakini amepokea nini? Good news, habari. Hizo habari anaenda kuziwaambia watu. Anawaambia sasa vizazi vyote mtaniita. Anatembea anawaambia mtaniita. Mwambie mwenzako mtaniita. Sema hivi, wataita. Wapende wasipende, nimebarikiwa. Kwa nini? Kwa sababu Mariamu alisadiki. Aliamini aliyoambiwa na Bwana. Na mimi nasema amini. Maana pasipo kuamini haiwezekani. Roho Mungu hawezi fanya. Ukiamini inawezekana. Mariamu kushuhudia kwamba anaamini, alisema. Sema amina, amina. Na iwe kwangu kama ulivyosema. Haikutosha, akaenda akamwambia na mwingine. Sio tu kwamba Mariamu anasema nimeambiwa na malaika, sasa anawaambia mtaniita. Maana alishaambiwa. Sema amina, amina. Badilisha mawazo yako na maneno ya kinywa chako yatabadilika. Ukiamini inawezekana. Mtu mmoja akasema nimemleta mtoto wangu kwako, kwa wanafunzi wako wamponye. Lakini